Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Kalima ya leo insha Allah mimi nizungumzie kuhusu mtihani mkubwa huu ambao tumeupata katika ulimwengu wa maradhi ya corona au COVID-19. Kwa kweli ulimwengu uko katika taharuk nyingi na watu wamekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na haya maradhi, lakini tu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anaojua nani yatamsibu na nani ambayo hayatamsibu. Na yale ni maradhi ambayo wakati mwingine yanakata uhai, wakati mwingine watu wanapona, lakini wanaopona ni wengi zaidi. Muislamu, kwa wewe amini hivi kama aya Mwenyezi Mungu aliposema, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Sema ewe Muhammad kuambia Waislamu na wao waseme. Sasa sema hivi ewe Muislamu, lan yusibana, hakitatufika chochote sisi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa Mwenyezi Mungu kaandika kitufike hicho kitu. Huna jinsi ya kukikwepa na wala huna jinsi ya kufanya minsi yoyote ukaepuka. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Huwa maulana, Mwenyezi Mungu ndo mlezi wetu, ndo mlinzi wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wenye kutegemea. Hofu walionao watu ni kwamba nikiguswa na maradhi ya korona basi kifo pale pale. Ni kweli watu wanakufa wengi, lakini tu ni wale wale ambao Mwenyezi Mungu kawaandikia muda wao wa kufa. Kama muda wako bado, jiamini Muislamu na kuwa na imani kwamba hata kama nitakufa basi nimekufa shahidi katika mitihani hii. Inshallah, kwa kalima hii, kwa nukuu hii, inshallah sote tujengeke kiimani, tujue Mwenyezi Mungu ndo muweza wa kila kitu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.